Haya mambo wavuvi wote wanakulalamikia wewe, au kila siku ulalamikiwa swala hili tu Bwana Manyanza? Mimi kama mwenyekiti haya mambo nayajua. Uvuvi haramu ni kitu kibaya sana katika serikali yetu, hasa hii serikali tuliyokuwa nayo. Umeelewa tu Bwana Manyanza?
Sawa, lakini kuna mkate mgumu kwenye chai. Mimi sehemu yote nikifika naweza nikazungumza nikatia pesa. Unaelewa?
Fahamu.
Natia pesa. Kwa hiyo pale hakuna mkate mgumu. Unaelewa?
Lakini Bwana Manyanza, pamoja wewe umeniambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini kwa serikali hii hizo pesa hizo ndio itakuwa kwako kitu ambacho kitokufungisha mapema, kwa sababu mtoa rushwa na mpokea wote ni haramu.
Ndio. Ndio.
Bado tunarudi kule kule katika haramu. Achana na uvuvi. Madhari ushapata, fanya shughuli nyingine, biashara mbona nyingi. Biashara msingi wewe unao Bwana Manyanza.
Nimekusikia mwenyekiti. Baharini ndio kuna uvuvi wote na ndio kuna fedha.
Sawa, lakini Bwana Manyanza, mimi bado nakusihi upande mimi mtani wako, lakini tuache utani, twende hii katika kweli. Serikali ipo makini kwa jambo hili, inaendesha semina, kongamano nyingi tu kuhusu uvuvi haramu. Wewe kama ndugu yangu, wewe kama mtani wangu, nakwambia hili mimi mwenyekiti, siku nyingine pale utakuwa hunikuti mie au utapelekwa katika ofisi nyingine, tutatofautiana. Hii mimi hadhari nakupa kama mwenyekiti, kama swaiba wangu, mtani wangu, uwezo unao sawa na msingi huo.
Mtani, unajua nyinyi methali zenu za kizamani. Ukitaka cha uvunguni ushatuinama. Siku hizi unanyanyua kile kitanda unahamisha kabisa. Au waliokuwa juu unampandia. Hizo methali za wahenga hizo za zamani sasa hivi hazipo.
Ndio hivyo
Hazistahili kwenye nani? Kwenye wakati tuliokuwa nao.
sawa,
Ewa, huu wakati alio juu unampandia huko huko unamfuata. Au kilichokuwa uvunguni unanyanyua kitanda kile.
hizo.
Seba, nakuomba, sitaki kuja nyumbani kwangu. Naomba sasa hivi toka nje nimekwambia. Toka nje. Bwana Seba, mimi hata utanimisia Seba, toka nje. Wewe, Seba. Nisikilize kwa makini.
Bwana vipi mwana?
Wewe Seba, naomba sikia. Nitapigia simu polisi sasa hivi. Sitaki fujo nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Uondoke nakwambia.
Sikiliza Sikitu, mimi najua madhaifu yako.
Wow. Zote zini za kwangu.
Zote za kwako na zipo zaidi ya hizo. Niache nifanye kazi yangu.
Ah.
Sikitu.
Ishia hapo hapo. Mimi ndo Sikitu, nataka pesa. Kama unaweza pandisha dau ndio utanipata Sikitu. Seba, nakusubiri ndani.
Sikitu nakufa, Sikitu. Sikitu.
Halo James. Halo. Nisikilize kwanza, nisikilize. Tumevamiwa hapa nyumbani. Mie Sikitu, tumevamiwa hapa nyumbani. Njoo haraka sana. Manyanza anauawa huku, njoo haraka sana. Sasa hivi. Sasa hivi hapa nyumbani kwangu. Mimi nimekimbia, sipo kabisa, nishaondoka, naogopa.
Sikitu nakufa, Sikitu. Nisamee bwana mdogo. Tafadhali bwana niache. Niache tafadhali bwana. Niache bwana. Niache ndugu yangu.
Shemeji, shemeji. Jamani, kuna nini jamani? Jamani, mume wangu.
Shem, kwani amefanya nini jamani? Mbona mnanichanganya mimi sielewi.
Shemeji, ni historia ndefu shemeji.
Mume wangu umefanya
Hebu kalete maji kwanza tummwagie huyo mtu.
Baba.
Fatuma, tafadhali nenda ndani kwanza, tutakuita. Baba yuko salama, atamka muda sio mrefu. Umesikia mtoto mzuri?
Nenda dada, nenda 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 nenda. Tutakuita. Jamani, mambo gani tena haya? Leta, leta, leta. Nyanyua kichwani huko. Nyanyua kichwani. Nyanyua kichwani. Jamani.
Usijali shemeji, atamka. Atamka. Mgeuze. Mgeuze.
Shem, kwani imetokea nini? Mbona mume wangu yuko hivi? Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wangu.
Faza.
Mume wangu.
Mungu mkubwa.
Shem amefanya nini huyu? Mbona yuko hivi?
Jamani, samahani, naomba niende chooni, nimebanwa kidogo.
Usichelewe.
Mume wangu, niambie mpatwa na nini?
Rafiki yangu bwana. Yaani hali ilikuwa inatisha ndugu yangu.
Tawahadisia.
Vipi? Pole ndugu yangu.
Tawahadisia.
Kwani ilikuwaje?
Kwanza nashukuru sana. Yule mwanamke mbaya sana. Shetani. Hafai.
Shemeji, shida yangu mimi wala sio kuja chooni. Shida yangu tulikuwa nataka nikwambie, Nyanza amepigwa kwa maana amekutwa na mume wa Sikitu nyumbani kwa Sikitu. Hivyo basi nikuombe ukae naye uweze kumwambia aweze kuachana na Sikitu. Sio mwanamke mzuri yule kwake na hata kwa familia. Kwa maana sisi kama marafiki zake tumeshajaribu kuambia mara nyingi, lakini hakuweza kutusikiliza. Hivyo wewe kama mke wake naomba ukae naye. Najua atakuelewa tu. Kwa sababu ya hili lilotokea atakuelewa tu. Sawa shemeji? Hebu jaribu wewe kama mke wake. Lakini ninachokuomba usije ukamwambia kama mimi ndio nimekwambia. Tafadhali.
Shem, nashukuru kwa kuniambia ukweli. Hamna shida, siwezi kumwambia chochote.
Nitashukuru. Tushirikiane kwa hili.
Baba.
Oh, baba. Pole.
Asante mwanangu.
Umekuwaje?
Ya dunia makubwa.
Pole baba. Oh.
Unajisikiaje sasa hivi?
Vipi rafiki yangu Manyanza? Unajisikiaje?
Tuongee baadaye, sasa siwezi kuongea.
Pole sana.
Inabidi tumpeleke ndani akapumzike.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba umchemshie maji ya moto ili uweze kumkanda vizuri. Na usipofanya hivyo hawezi kupata usingizi, atakuwa anaendelea kupata maumivu makubwa.
Kweli.
Sawa, Shem, nawashukuruni sana mmemwokoa mume wangu.
Usijali shemeji. Sisi ni ndugu, lazima tusaidiane, usijali.
Sawa, nashukuru.
Asante, usijali.
Shemeji, acha sisi tuwahi tuondoke.
Haya, Shem, basi naomba tusaidie kunyanyua kidogo.
Okay. Manyanda.
Asante rafiki yangu. Haya, tutakuja kumuona.
Tarudi baadaye.
Manyanza, ugua pole.
Viatu vyangu Ah jamani.
Sahau kuhusu utawala wa Adamu ndani ya Eden. Sahau kuhusu uwepo wa manabii tu wa kiume kwenye religion. Sahau kuhusu katazo la kuto kupaza sauti kama nyie ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Haukuwa mchafu hapo zamani, ulichafuliwa na jirani aliyeutamani utawala wa milele, akakuvisha sura ya ushetani, ukabaki nyuma ili yeye asonge mbele. Sishangai kuona mgonjwa unaugua, dawa uliopewa haikuwa dawa bali sumu ya kukuua. Ulipo sasa ndipo alipotaka ufike, sipo ulipotaka ufike. Alikupamba kama mwali na akakuvisha na gauni la bluu. Kabla ya money to money, the first fight was you. Mungu alipanda mbegu ya uongozi ndani yako. Husda za jirani kuzuia maji yasije kwenye shamba lako. Demokrasi ni gharama, leadership ni karama. Usishangae mtoto akiumia wa kwanza kumwita mama. Mama, ondoa fikra za kuwezeshwa ndio uweze. Ukijiwezesha unaweza. Simba jike ndio mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.